Naam, karibu kwenye sehemu yetu ya Himizo kwa kiduchu tu asubuhi ya leo, ili tupate kuenenda kwa pamoja, mpendwa msikilizaji, na kuna masuala kadha wa kadha tumeweza kujifunza wiki hii, na niruhusu leo na Jumatatu kuna swala fulani ambalo tutakuwa nagusia kuhusiana na karakta ya Mungu ambayo nataka upate kuelewa vizuri zaidi leo na the coming program. Kwa hiyo basi natumai kwa kifupi tu soma pamoja nami katika kitabu cha Zaburi 121. Niruhusu tuanzie tu mstari wa kwanza hadi mstari wake wa 4. Nafikiri hapa itakuwa vema, from verse 1 to verse 4 tupate kuelewa vizuri. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye sehemu ya Himizo asubuhi ya leo. Naam, Zaburi 121 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Biblia inasema hivi: nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mstari wa 3, asiuache mguu wako usongezwe, asisinzie akulindaye. Naam, sikiza kwa makini. Naam, hata sinzia wala halali usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Acha tufike tu pale. Mstari wa 3 na 4 wasema kwamba asisinzie akulindaye. Alafu wa 4 nayo anasema kwamba hata sinzia. Kwa hiyo basi nikawa natafakari tu kuhusiana na huyu Mungu, vile ambavyo ni Mungu wa ajabu. Lakini nikawa naona kuna watu ambao unanisikiliza asubuhi ya leo, watu ambao umefika mahali unajiuliza, Mungu, where were you? Mungu ulikuwa wapi wakati haya na haya yalikuwa yananipata, wakati nilikuwa nafutwa kazi, wakati nilikuwa napangiwa njama kwamba ndoa yangu iharibike, wakati nilikuwa napangiwa njama kwamba siku ya harusi niachwe. Yani mtu anakupangia njama kwamba siku ya harusi mmechumbiana nini, alafu sijui amediscover nini, kwa hivyo ameamua anataka kuaibisha siku ya harusi. Kwa wale wanapanga harusi, najua it is so painful mpaka unauliza, God, I've been serving you faithfully, where were you God? Umekuwa wapi muda huu wote wakati nilikuwa napangiwa njama ikawa niajiriwe kazi, kumbe mdosi naye ameamua, amepanga njama na mtu mwingine. Kwa hivyo wewe unaenda pale, umeenda interview, unatafuta kazi, ulipeleka barua mkaitwa interview, umeenda pale. Kwa hivyo amefika mahali ni wewe umechukuliwa, lakini barua inabadilishwa kwa sababu ya pesa. Inabadilishwa, inasemekana kwamba we regret. Wewe unaambiwa we regret kwamba kazi haipo, mwenye amechukuliwa ni huyu, kwa hivyo wewe enda try another day. Kazi haipo, kisa na maana ni pesa zimefanya kazi, ufisadi. Mpaka unajiuliza, nimeokoka, nimekuwa nikiomba, what happened? Where were you God? Na hisi kuzungumza na mtu ambaye anafika mahali unajiuliza maswali mengi tu kwa sababu ya hali ambayo unapitia. Ulikuwa mzima tu, ukalala usiku mmoja, ukaota ndoto fulani ya kiajabu ajabu, all of a sudden ukiamka unajisikia kuwa mgonjwa. Ukienda hospitalini wanasema ni saratani. Where were you God? Wakati ambapo mashetani zilikuja kuniletea magonjwa usiku, niliota nikikula usiku, nimeamka asubuhi, hey, napata kai ati niko na saratani. God forbid. Kwa hiyo basi unajiuliza, God, where were you? Kuna mambo mengi tu mpendwa msikilizaji, ambapo basi kuna mtu anafika mahali anamtumikia Mungu, yeye ni kiongozi pale kanisani, mume wake anafanya kazi vizuri ama mke wake anafanya kazi vizuri, all of a sudden unasikia amefutwa kazi ama ameaga dunia kwa ajali. God forbid, haitafanyika. Lakini kuna watu wameshafanyikia mpaka anajiuliza, Mungu, where were you? Kwani Mungu mbona hukuona hii? Mbona Mungu hukunijuza mapema niomba against hii? Mbona, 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 mbona? Maswali yamejaa kwa sababu ya hali ambazo tunapitia. Lakini asubuhi ya leo acha nikwambie, wacha nikujuze, wacha nikukumbushe. Katika mstari wa 3 pale ambapo nimesoma, Biblia inasema kwamba naam, asisinzie akulindaye. Yaani Mungu hawezi acha pato lolote eti amesinzia. Alafu mstari wa 4, naam, hata sinzia wala hata lala usingizi. Behold, he that keepeth Israel shall neither slumber nor sleep. Hata lala, hata yote ilipotendeka macho yake yalikuwa wazi. Kwa hivyo basi kama ameyaruhusu, ana njia ya kuponyokea, my friend. Kama ameruhusu kuna sababu. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema iko sababu. Kwa jambo lolote iko sababu. Kuna sababu why Mungu aliacha yatokee yale ambayo yametokea. Kwa hivyo usije ukakata tamaa. Maana pia maandiko yanapokumbuka, the last time I checked, Biblia inasema kwamba all work together for good to those who love the Lord. Kwa sababu unampenda Mungu na ameruhusu yafanyike, anapindua yote, my friend. Anapindua yafanyike kwa wema. Usije ukakata tamaa. Naona mtu ambaye alikuwa anatokwa na machozi, mtu ambaye alikuwa anaona hakuna haja ya kumtumikia Mungu, mtu ambaye alikuwa anaacha mambo ya huduma, mtu ambaye ulikuwa unasema you are throwing the towel. Kukata tamaa ni marufuku. Usikate tamaa, bali jua kwamba our God who is watching over us, he never sleeps nor slumbers. Kwa hivyo yeye halali wala hasinzii, macho yake yako wazi.
Usiku kwake ni kama mchana. Anaona hakuna kilichofichika kwake. Kwa hivyo kama anajua mwisho kabla ya mwanzo, basi alijua hali hiyo utapitia kabla ifikie. Alikuwa na uwezo wa kujulisha. Mara nyingi nimekujuza hapa kwamba kuna vitu ambavyo labda vilikuwa vinitendekee, kuna njama fulani nilikuwa nimepangiwa mahali na mtu ama na watu, na wakati huo Mungu akanionyesha, na asubuhi yake nikagundua kweli ilikuwa kweli. Maana kuna mtu mmoja alikuja akaconfess kile ambacho alikuwa. Kwa hiyo basi nikawa nashukuru Mungu kwamba alionyesha kabla tendeke. Lakini kuna mengine si yote amenionyesha. Mengine amefanyika na shindwa gai. Kwani sikuwa naomba vizuri, mbona sikujua? Mpaka hata kuna wakati mmoja Mungu alitumia rafiki mmoja kutoka sehemu za Kitui ama ni wapi kuniambia nimeota hivi, Mungu ananionyesha ABCD, nikashindwa kwani na mimi sikuwa available ku Mungu ungenionyesha. Lakini nashukuru hata kama umetumia mtu mwingine, angalau ujumbe umenifikia, because it's something that requires prayers. Ni kitu ambacho kinahitaji maombi. Kwa hiyo basi, mpendwa msikilizaji, our God never sleeps. Maybe I was busy doing my own things na sikuwa na time na Mungu wakati huo. Kwa hivyo ikabidi atumie mtu mwingine kunisaidia. Mungu anatupenda. Kwa hivyo licha yote ambayo unapitia, let me tell you, our protector, the protector of Israel, will neither sleep nor slumber. Kwa hivyo hata lala wala hata sinzia. Kwa hivyo usikate tamaa. Ana mpango mzuri nawe, usikate tamaa. Ni Mungu mwaminifu, anakuwazia mema. He has good plans for us. Kwa hivyo kukata tamaa ni marufuku. Unapokumbwa na jambo lolote, jiambie tu hivi, yeye halali wala hasinzii, ananitizama. Kwa hali ngumu yoyote, halali wala hasinzii. Ukiwa safarini, halali wala hasinzii. Kazini, kwa biashara, kwa hali yoyote, kwa ndoa, halali wala hasinzii, yu pamoja nawe. You are my all in all. You are my everything, Lord. Haulali wala usinzii. Na everything in a twinkling of an eye, Mungu anaenda kubadilisha. Kuna watu ambao wanasema Victor why, lakini hiyo why yako inapata jibu wakati Mungu anaenda kubadilisha uteka wako, anaenda kubadilisha hali ambayo unapitia kwa ushuhuda kinywani mwako kwamba anaenda kutenda. We serve a God ambaye sometimes unaweza fikiria ako too slow ku act. Anaweza kuwa anakaa kama ako too slow, lakini his timing is the best. Anaacha hivi, wakati atakapoamka, wakati ataanza kutendea, yani hata utasahau ulishaipitia yale umepitia. Kwa jina la Yesu Kristo utasema hakika Yesu ni Bwana. Utafika ni wakati Mungu anaruhusu yatendeke hivyo, ndio ufike mahali useme kama kweli, kama si Mungu. Sio useme kama si kujipanga kwangu, hapana. Unafika mahali unasema kama si Mungu, maana anakuruhusu ufike mahali ambapo huwezi jitoa mwenyewe. Unagundua kwamba ni Jehova, ni Mungu tu. Wacha akutendee, wacha anitendee, tendee sote, kwamba atuvindicate kwa kesi ambazo tumewekea ambazo za uongo, na atuondolee hali hizo zote na tuinue kwa wakati wake. Your timing is the best, Lord. We depend on you. In Jesus' name. Amen. Ni Victor Mandala ukipenda VMM kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema. Shalom. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.